Nimefurahi sana katika matembezi ambayo nimetembea, nimefurahishwa na maendeleo ya mradi. Nitumie fursa hii kukupongeza sana mkandarasi, umefanya kazi nzuri sana, hongera sana. Na nimpongeze pia injinia na meneja wa mradi kwa kusimamia vizuri, pamoja na changamoto ambazo mmezieleza, lakini maendeleo ya mradi yanafurahisha. Katika site zote 8 nimeweza kutembelea chache kama 4 hivi au 5. Karibu zote. Kuna Shinyanga. Shinyanga nafikiri bado sijatembelea, na Dodoma yenyewe ndio bado sijaitembelea rasmi, lakini maeneo mengine nimetembelea. Nimeona maendeleo yalivyo. Niseme hapa nimefurahi zaidi, hapa maendeleo ni mazuri sana kuliko maeneo mengine. Kwa kweli nimefurahishwa. Lakini sisi kama serikali tuliamua kwamba lazima tuende katika hatua ya kuhifadhi. Tunahitaji tuwe na uhakika na usalama wa chakula ambacho watu wetu wanakula. Ndio maana tukaamua kwamba kama taifa lazima tuwe na uwezo wa kuhifadhi chakula. Na sisi sote tunajua bila chakula hamna maisha. Na wote mko hapa kwa sababu juzi ama jana ama leo mmekula. Ndio maana mko hapa mna nguvu. Kama hujala toka juzi, sidhani kama utakuwa na nguvu hata za kusimama. Chakula ni muhimu sana. Lakini chakula pia ni muhimu kwa usalama wa wananchi wetu. Bila chakula hamna usalama na hamna amani hata nyumbani. Sasa sisi tunasema tunahitaji kuhifadhi chakula ili pale ikitokea dharura, ikitokea emergency, tuwe na uwezo wa kupata chakula, kwamba sehemu fulani nenda ukachukue chakula. Na mimi nakumbuka miaka ya nyuma kulipokuwa na njaa, akina mama walikuwa wanahifadhi chakula na ficha kingine. Alafu ukitoka shule, wewe mtoto ambaye anakupenda wewe mdogo, anaingia kule, anaenda sehemu fulani kachukue. Unachukua huko unakula kimya kimya, unarudi una nguvu. Kwa hiyo chakula ni muhimu sana katika maendeleo yetu. Lakini tunahitaji kuwa na uhakika kwamba je, tulipohifadhi na maeneo tuliyohifadhi ni maeneo salama na kimehifadhiwa kwa usalama. La sivyo vyakula vingi vinaharibika na vinakuja kuleta ugonjwa tunasema nani, sumukuvu. Mazao usipoyatunza vizuri, usipoyakausha vizuri, yanakuja kusababisha sumukuvu. Na tuna uzoefu na Manyara na Dodoma. Sumukuvu imejitokeza sana miaka ya nyuma na ikaleta matatizo. Sasa tulikuwa na magara ambayo tulikuwa tumeyazoea kuyahifadhi. Gara kama hili hapa ambalo linajengwa, ili nimeambiwa itakuwa na tani 5,000, ile pale tani 10,000. Haya ndio tuliyazoea. Sasa wenzetu, dunia ya leo imebadilika, imekuja na teknolojia ya uhifadhi, wanakuja na vihenge vya kisasa. Sisi tulizoea vile vihenge vya kule kwetu, vile tunasuka vile
Vidogo vidogo vya miti.
vya mibanzi, sijui matete yale. Tulikuwa na private sector wachache sana ndio walikuwa na vihenge vya namna hiyo. Sasa hivi kama serikali sasa tunajenga wenyewe. Na hii vihenge vya namna hii vinatuwezesha sasa, unapohifadhi chakula chako, kwanza lazima kiwe kisafi. Ndio maana wana mtambo pale wa kusafisha kabla ya kuhifadhi. Lakini unapima unyevunyevu unaotakiwa, ule unyevu unatakiwa ya asilimia ngapi, unayapima pale. Kama ni mahindi unapima, kama ni mpunga unataka unyevu uwe wa kiwango gani, unapima ndio unahifadhi. Lakini una monitor kila siku kwa kutumia mitambo kuangalia hewa mle ndani, je, hii inatosheleza au turegulate au tuongeze nini? Kwa kweli safi. Na uhitaji hata kupanda kule juu. Nilipoona wameweka ngazi nikafikiri labda ndio wameweka za kupanda kule kwenda kule. Wakaniambia kutakuwa na monitor iko hapo, wana control kwa mashine. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakokwenda tunakwenda kuzuri. Kujenga hivi kutatuwezesha sasa wakala wetu wa taifa ufikie kuhifadhi tani 501,000, ambao utakuwa ni uwezo ambao sio mbaya, ni mzuri, ambao sidhani kama mmewahi kufikia katika uwezo kama huu. Sasa hivi mlikuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 250,000, na sijawahi kusikia mmenunua mahindi yakatosheleza au yakafikia tani hizo, mlikuwa hamfikii. Sasa hivi mmefikia tani 500,000, na nina matumaini kwa mwenendo huu mkandarasi anaweza akamaliza hivi karibuni. Tungetamani sana mwaka huu, katika mavuno ya mwaka huu ambao tunategemea yatakuwa makubwa, yatakuwa ya kutosheleza, basi tupate chakula kingi tukihifadhi humu kwenye hivi vihenge vya kisasa. Sasa tutafanyaje? Sisi tunawaachia watendaji, tunataka hayo myafanyie kazi.
Lakini ujenzi wa vihenge kama vya namna hii ndio unaenda sambamba na sera ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituambia kipindi cha serikali yake itakuwa ni kipindi cha serikali ya viwanda. Hiki hapa sasa sio tu ni gari, ni viwanda. Kwa hiyo hapa ni viwanda, ndio maana tunatumia mitambo ya kisasa ya kuendesha, kuhifadhi kunakoendana na viwanda. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumeenda sambamba na matarajio na mategemeo ya serikali ya awamu ya tano. Lakini jambo lingine ambalo tunalitarajia katika vihenge hivi vya kisasa ni uwezo wa kupanga madaraja ya mazao. Mazao yetu mengi yalikuwa hayapangwi kwenye madaraja. Unakuta kama mahindi hata watu wetu wanayachanganya tu yanakaa. Lakini hapo mna uwezo sasa wa kuwa na mashine safi mkapanga kwenye madaraja, daraja ya super, daraja la kawaida, daraja la nini, kufuatana na mtakavyokuwa mmeweza kupanga. Kwa hiyo sasa tutakuwa na uwezo wa kuuza mazao yetu kwa madaraja. Sasa hivi mahindi ukienda sokoni huko wanauza mahindi, hawajui kama daraja la kwanza, daraja la pili au la, wamechanganya tu. Ukienda kama ni mpunga watu wanachanganya tu, mdogo mkubwa, vyote vinachanganywa. Ukienda kama ni nyanya zimechanganywa, kubwa ndogo, zilizoliwa, zilizoharibika. Sasa hiyo sio wakati huu. Maisha ya dunia yameharibika, yanataka vitu viwekwe kwenye madaraja, vipangwe vizuri systematically. Hapo ndo tutakuwa tumefikia hatua nzuri ya kuweza kutunza vyakula vyetu vizuri. Mlikuwa mnasema mnahifadhi chakula, na mimi nimewachallenge toka nimeingia madarakani. Mnaniambia mnahifadhi chakula, nikija kwenu kule nionyesheni chakula mlicho nacho, mnanionyesha mahindi. Nani aliyewaambia mahindi ndio chakula peke yake? Yaani mahindi kukiwa na njaa utakula peke yake? Kwetu kule kukiwa na njaa wewe unakula mahindi unachanganya na maharage, si ndio? Unatengeneza kande. Sasa nyinyi mtakula mahindi bila hata kuchanganya na kitu. Kwa hiyo sisi tumewaambia definition, maana ya chakula sio mahindi peke yake. Maana ya chakula ni vyakula mbalimbali. Sasa sisi tuliwaambia mwaka huu tunataka muhakikishe mnahifadhi mahindi, mpunga, maharagwe na kunde mbalimbali. Yale mtakaokuwa na uwezo lazima muhifadhi. Na mimi nakumbuka nimepata changamoto sana mkuu wa wilaya hapo katikati. Nilipigiwa simu usiku saa 3 wakaniambia tunataka vyakula vya kwenda kupeleka msaada wale wenzetu wa Msumbiji na Zimbabwe walipopata shida. Wanasema tunataka tupeleke mchele, tupeleke unga, tupeleke mahindi, tupeleke maharagwe na nini. Nilipowapigia wenzangu hivyo mnavyo, wakasema vyote hatuna, tuna mahindi tu. Ikawa ni changamoto. Kwa hiyo sasa hivi mwaka huu bwana mmeshindwa sana mazao angalau matatu. Maana ndio tunaanza. Mmeshindwa sana, lakini angalau matatu. Tukute kuna mpunga, tukute kuna mahindi, tukute kuna kunde. Hapo tutakuwa tunasema sasa tunatekeleza wajibu wetu sawa sawa. Lakini kuwa na mahindi peke yake hiyo kwa kweli hapana, hatutakubali. Kwenye kanda hii nimeambiwa uwezo wa kuhifadhi. Kwanza mlikuwa hamna kabisa magara, ilikuwepo wapi? La Arusha ndio lilikuwepo peke yake. Sasa hivi sasa hapa peke yake mtakuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 40,000. Sasa tani 40,000 kuzitamka ni rahisi. Lakini mimi nataka mwezi wa 11, mwezi wa 11 pale au wa 10 mwishoni kule, kabla sijachaguliwa kule na wanabosi kurudi kwenye nafasi yangu ya ubunge, kabla hawajanichagua na kabla sijakabidhi ofisi, nataka nije nitembelee hapa nikute tayari mmeshaanza kuhifadhi. Sasa tukija hapa leo tunakuta mwezi wa 10 hamna hata tone. Itakuwa kwa kweli hatujafanya. Kwa hiyo hii nataka, na maagizo yetu sisi ni kwamba vihenge vyote vilivyojengwa, magara yote yaliyojengwa mwaka huu NFRA lazima mjipange vizuri, muhakikishe mnanunua vyakula vya kutosha na kuhifadhi humo. Kama kuna maeneo mtaona mmeshindwa, hamtakuwa na uwezo wa kuhifadhi chakula, ni afadhali mkazungumza na sekta binafsi wakatumia hizo facilities wakatunza chakula. Wakitunza sekta binafsi kuliko magara yale yakae empty, hayana kitu. Hiyo sio sifa. Tumejenga kwa gharama kubwa. Hapo mnaniambia zaidi ya milioni 8.08 dola za Marekani sawa na bilioni kama 18. Hatuwezi kujenga hivyo alafu yakae hivyo, lazima yatumike. Kwa hiyo mkiona hamna mtaji wa kutosha, tafuteni sekta binafsi wahifadhi. Maana kukiwa na dharura, sekta binafsi ikiwa imetunza chakula chote ni cha taifa, si ndio? Na hata sasa hivi naulizwa chakula kiko, mnacho chakula kiasi gani mlichotunza kipindi hiki cha homa, cha ugonjwa huu wa homa ya mapafu? Sasa watu wanauliza haya maswali. Chakula cha Watanzania hakitunzwi na serikali. Kila mwananchi anatunza mwenyewe, ana kagara kake, ana magunia yake nyumbani, anatunza mwenyewe. Tunachotunza hapa ni kile cha dharura, ambayo ikitokea kuna dharura ndio tunaweza kutoa hapa, lakini tunataka kila mtu ajitunzie chakula. Kwa hiyo hili tutataka kuhakikisha mnajaza sawa sawa, mjaze kabisa, muhakikishe yanatumika. Lakini maghala haya yamefungua njia ya biashara. Sisi tunataka tufanye biashara ya mazao, na biashara ya mazao tunataka kufanya nchi jirani, mashirika ya kimataifa yanapohitaji chakula, tungependa yaje kununua kwenye wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula. Kwa hiyo hii uwepo wa haya hivi vihenge hivi sasa utafungua njia ya biashara kwenye mkoa wa Manyara. Huu mkoa wa Manyara sasa, na nyinyi mnalima vizuri, mnazalisha vizuri, mtahifadhi hapa, na watu wanaotaka kuja kununua wanaweza akaja wananunua hapa, wanaendelea. Mambo yanakuwa ni mazuri zaidi kuliko kwenda kuhangaika kwa tunataka eti mfanyabiashara kutoka Kenya anaenda huko mpaka huko kwa wakulima huko chini. Hatutaki waende huko. Tunataka waje kwenye maeneo kama haya, ananunua kwenye taasisi, ananunua kwenye masoko kama hapo mnaweka soko, ananunua sokoni pale, sio mpaka afike kule chini. Huku chini tuwaachie wafanyabiashara wale wa Kitanzania ndio wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo tunataka haya mambo yawepo. Lakini pia kuwepo kwa mradi huu kunatuhakikishia sasa kwamba wakulima watapata masoko ya mazao yao. Pale walipo na mazao, walipo na mahindi mengi, wana mpunga, nimeona wanauzauza, sasa wana uhakika mahali pa kwenda kuuzia. Na kwa sababu wana uhakika wa soko na bei ikiwa nzuri, wataweza kuleta mazao. Kwa hii ni kitu kizuri sana kuwa na uhakika. Sanjari na hilo, tutaongeza ajira. Na nimefurahi mkandarasi anasema kuna wakati fulani anaajiri watu mpaka 50. Lakini mimi nadhani mradi huu ukikamilika tutakuwa tumeongeza ajira kwenye mkoa wa Manyara na watu wataongezeka zaidi, na hivyo wataweza kuchangia katika pato la taifa. Sasa maagizo yangu kwenu watendaji wa NFRA, mkamsimamia mkandarasi ipasavyo ili kusudi ikiwezekana amalize kabla ya ule muda uliopangwa. Akimaliza hivyo ndio itakuwa ni sifa. Na hapo ndio tutafurahi, tutasema huyu mkandarasi bwana kumbe ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi, na atakuwa ametengeneza hata njia ya kupata kazi zingine. Ukifanya vizuri unakuwa umejitengenezea hata njia ya kupata kazi zingine. Lakini hili nimelisema. Na sasa leo ni mwezi wa tano. Mwezi wa tano ukiisha, mimi nitakuja ofisini kwenu watu wa NFRA. Nitataka nione mmenunua tani ngapi. So mwezi wa tano huwezi kuisha alafu mkaniambia hamjanunua kitu chochote. Nitataka nije nione mmenunua tani ngapi za mazao. Na nataka nisikie mmejipanga sawa sawa kila kona, kila kanda, muhakikishie wananchi kwamba mnaenda kununua na mnanunua kwa bei nzuri. Wananchi wakisikia hivyo watafurahi sana, watakuwa na uhakika wa mazao yao kwamba yatanunuliwa. Kwa hiyo mpango huo tungependa ueleweke moja kwa moja. Lakini jambo lingine ambalo ninafikiri ni la muhimu, tumekuwa na changamoto katika utekelezaji wa miradi yetu katika maeneo mengi. Unakuta mradi unakamilika, vitu vingine havipo vinavyoendana na matumizi ya huo mradi. Sasa hivi hapa najua umeme utakuja, nimeambiwa na mkandarasi utakuja hivi karibuni. Lakini swala la barabara itakaowezesha magari makubwa yaliyobeba mzigo kupita, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili mlipe uzito unaostahili.
Barabara itakayounganishwa na barabara kuu iwe vizuri, itengenezwe vizuri, ishindiliwe vizuri, magari yawe na uwezo wa kupita wakati wote, iwe kiangazi, iwe ni masika, yawe na uwezo wa kuchukua mzigo na kuleta mzigo. Hapo ndio biashara itakuwa imekwenda vizuri. Kinyume cha hapo itakuwa kwa kweli hatujafanya vizuri. Jambo lingine ambalo ningependa kulisema sasa ni fursa kwa upande wa wadau mbalimbali wa kilimo walioko katika mkoa wa Manyara na kanda hii, sijui mnaita kanda ya kaskazini au ya wapi? Sio ya kaskazini, ni ile ni kanda ya Arusha. Wawe wakulima, viwe vyama vya ushirika, wawe wafanyabiashara. Ni wakati mwafaka sasa wa kufunga mikataba. Siku hizi kuna utaratibu wa kufunga mikataba. Mnaweza mkaongea na wakulima huku kwa kutumia umoja wao, kwa kutumia vyama vyao, wakawauzia mazao kwamba watawauzia tani kadhaa, na mkafunga mikataba na vyama. Vyama vikaenda kukusanya mazao yao, vikawa vinakusanya mazao, alafu nyinyi mnapeleka watu wa kusimamia ubora, wanaleta, tayari mnakuwa na uhakika mnapata mazao. Ule utaratibu wa zamani kwamba nyinyi wenyewe muende sokoni, wewe huwezi kwenda huko ndani huko kumtafuta sijui nani anauza mahindi debe mbili. Lakini kwa kutumia ushirika wanaweza wakakusanya mazao kwa wingi, tani 5, tani 10,000, tani ngapi, wakakusanya. Nyinyi mnawawekea utaratibu, mkirizika na ubora wao wa mahindi au vyakula, mnanunua, mnawalipa, mambo yanakwenda vizuri. Sasa ili hayo yafanyike, kuna haja ya kufunga mikataba na hivyo vyama. Ni wakati wa kufunga, sio msubiri mpaka ghala likamilike ndio mnaanza sasa kufikiria sasa mahindi tunapata wapi. Hiyo itakuwa sio utaratibu. Utaratibu mzuri, maandalizi yanafanyika mapema. Tunaelewana jamani? Agizo langu la mwisho kwenye mradi huu, naelewa kulikuwa kuna kipengele cha kutoa mafunzo kwa watumiaji wa mitambo. Sijalisikia mahali, sijaliona humu kwenye ripoti yenu. Kipindi hiki ndio kipindi pia cha kuwafundisha, kutoa yale mafunzo ya awali, yale mafunzo ya wale watakao kuwa ni watumiaji, wataendeshaje hiyo mitambo, watafundishwaje? Wafundishwe kwa nadharia. Wakifundishwa kwa nadharia, ili wakati mitambo ikikamilika sasa wanaenda sasa kujifunza kwa vitendo, na inakuwa sasa hatua imeshafikia malizia vitendo na nadharia, kila kitu kinakuwa kimekaa vizuri. Watanzania lazima wawe tayari kutumia mitambo hii, na bila elimu kutolewa sasa hivi watakuja hapo, watatumia watu vibaya, wataharibu. Kila kukicha utakuja utaambiwa sijui mtambo gani haufanyi kazi, sijui kitu hiki kimeharibika, sijui nini na nini inahitaji repair itoke Poland. Hatutaki kusikia vitu vya namna hii. Kwa hiyo nataka mwanze mafunzo, mwanze na program ya mafunzo, muipange vizuri kwenye kanda zote, nani wanatakiwa kufundishwa, watu waandaliwe, mpango wa kuanza kuwafundisha uandaliwe, ili kusudi watu wawe tayari sasa mradi ukikamilika wapate hayo mafunzo sawa sawa, na hiyo itakuwa imetusaidia sana. Kilimo ni uchumi, kilimo ni fedha, kilimo ni maisha, kilimo ni ajira, kilimo ni viwanda. Hayo mambo matano ndio msingi sasa hivi na muhimili mkubwa wa kuendeleza kilimo chetu.